Maswali matatu mazito ambayo ama manne yaliyomshinda kuyatekeleza kikamilifu, ambao wanatakiwa kumuuliza Engineer Hersi kama anafaa kusimama kuwa kiongozi wa timu kubwa barani Afrika, especially Tanzania.
Na kwanza kabla ya kutazama maswali unaona wewe mashabiki wanaweza waka na hizo hoja, kwa sababu hilo ni swali lingine nalo.
Yes. ambayo Sasa wewe ndio umeniuliza, ni umeniuliza maswali wanatakiwa umuulize.
Okay, leta hoja hizo hapo ni
kwanza, halafu tuje kwenye swali lingine. Swali la kwanza. Engineer Hersi alipoingia madarakani aliahidi atajenga uwanja. Mpaka tunavyozungumza muda huu hakuna feasibility study, mchakato wa ujenzi wa uwanja ambao umeshafanyika toka mwaka 2022. Mchakato wa eneo kutazamwa, mchakato ule ukaenda moja kwa moja kwa mashabiki, si tu kuenda kwa mashabiki, na tayari timu ya makontrakta ikatua pale ikaanza kufanya kazi. Alipozungumza yeye, ndani ya muda huu Dar es Salaam Young Africans itakiwa kuwa na uwanja. Maana yake nini? Dar es Salaam Young Africans walitakiwa kuwa na uwanja wenye kubeba mashabiki 20,000 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka muda huu. Lakini Mungu amewabariki watu wa Yanga, akawapa eneo pale Jangwani lenye mita za mraba 35,000. Eneo lile linao uwezo wa kutengeneza kiwanja cha kisasa cha kuweza kubeba mashabiki 20,000 waliokaa na 2,000 waliosimama na maeneo mengine. Wakatengeneza complex stadium ambayo ina uwezo wa kubeba mashabiki 22,000, 23,000. Leo hivi tunavyozungumza, Engineer Hersi ndani ya miaka yake minne hajaweza kufanya hilo jambo. Wanayanga, wananchi, engineer atakapokuja mnatakiwa kumuuliza hilo swali la kwanza na alitolee majibu ya kiuchambuzi kwenye kanuni za general election kwamba nini kilichosababisha kufanya na mpango wake mwingine wa kuweza kujenga huo uwanja, kwa maana kwamba anakuja na long plan ya namna gani. Jambo la pili, Engineer Hersi alipoingia madarakani alisema atatengeneza mchakato mkubwa wa timu kwenda kwenye mabadiliko ya kisasa. Leo tunavyozungumza, mchakato ulianza mwanzoni, akaenda kukopi kwa kushirikiana na watu wa La Liga, namna mchakato wa kisasa wa mabadiliko tunazungumzia club transformation inaweza ikakamilika. Leo tunavyozungumza, mchakato ule umesuasua, haujulikani umeishia wapi, uko katikati ya anga, uko chini ya ardhi ama uko juu mawinguni. Mchakato ambao utaisababisha Dar es Salaam Young Africans kwenda kwenye merchandise, kwenye mfumo wa business, mfumo wa biashara ambao utaigawa club kwamba 51% ya hisa zitaendelea kumilikiwa na wanachama kwa maana ya club membership ownership, lakini 49% kwa maana 49% zitakuwa za shareholders ambao watagawanywa kama ni watatu mpaka wanne. Huu mchakato uko kimya, hauzungumzwi, unaelea angani, unaelea ardhini ama uko mawinguni. Ni swali ambalo wananchi wanatakiwa kumuuliza Mheshimiwa Rais atakapokuja tena. Lakini swali la tatu ambalo anatakiwa kuulizwa, baada ya kuingia madarakani Engineer Hersi alipata nafasi na bahati nzuri sana. Jiji la Dar es Salaam liliweza kuwapatia eneo kubwa sana la kujenga kiwanja na kutengeneza viwanja vya mazoezi kwa maana ya facilities na viwanja ambavyo watakuwa wanavifanyia kwa maeneo mengine. Eneo lenye kilomita nyingi za mraba nje kidogo ya Dar es Salaam, Kigamboni, ambako kunatakiwa kujengwa viwanja vya mazoezi kwa ajili ya timu, sio Avic, kwa sababu timu imekuwa inatumia gharama nyingi sana kwenda kulipa sehemu ambako Yanga wamepanga. Kule hakujaboreshwa, kumetengenezwa vihosteli kidogo tu, maboresho yake kule ni ya kawaida. Maana yake nini? Wananchi wanatakiwa wamuulize Engineer Hersi kwamba kule Kigamboni ambako tulipewa ekari za kutosha, timu yetu inatakiwa iende kule, tuondokane na gharama hizi. Muda unajua Yanga muda mwingine wana